Yao katika ibada huwa wanavua viatu wakati wanaingia wapi? Anaiangalia, alikuwa haijui hiyo. Waislamu takbir. Takbir.
Wanaingia msikitini.
Wakati wanaingia msikitini. Hiyo ni Qur'ani au Biblia?
Hiki ni kitabu hiki, maana hapa kimeandikwa.
Cha fungue hizo karatasi za mwanzo hadi jabaji imeandikwaje? Sheikh Balala, hebu muonyeshe hapo kwa imeandikwaje hapo. Asome mwenyewe.
Hii hapa imeandikwa Biblia, lakini vitabu
Ngoja kwanza. Imeandikwa nini?
imeandikwa Biblia, lakini vitabu vilivyoandikwa hapa sio vya Biblia.
Ni vitabu vya nini?
Hivi sivijui hata sijawahi kuviona kabisa.
Sema ukijui hicho.
Sivioni.
Haya, sasa tuje kwenye point.
Lakini subiri shekhe basi.
Tuje kwenye point. Kwa mujibu wa Biblia hapo wanatajwa dini gani hapo ambao wanaingia msikitini wakiwa wanavua viatu? Dini gani?
Subiri, Biblia haijataja hiyo nani.
Haijataja.
Haijataja dini. Maana tulikuwa tujamalizia kusoma mstari.
Mpe asome basi amalize, tumalize.
Alafu sikiliza pointi basi usije ukatoka.
Point gani?
Pointi sio dini gani wanavua viatu, hapana.
Sawa.
Pointi ni kwamba ni dini gani iliyo safi mbele za Mwenyezi Mungu.
Hapo imetajwa hao ni watu wa dini gani?
Wanaofanyaje?
Kwa mujibu wa hapo watu uliposoma wametajwa watu wa dini. Wewe umesema Mungu kwanza hajui dini. Tunakuta wametajwa Waislamu humo.
Watu wanaovua viatu ni watu wa dini gani?
Ni watu gani?
Watu wanaovua viatu ni Waislamu wanaenda msikitini.
Ni Waislamu. Wakati wanaingia wapi? Kwa hiyo kwenye Biblia inaonyesha Waislamu wanavua viatu wakiingia wapi?
Hii sio Biblia.
Ni nini?
Kwa sababu Biblia mimi nayo hapa haijaandika hicho kitu.
Mpe huyo. Ushaisha wewe. Kwa hiyo hoja yako ya msingi imekufa kwa sababu ulichotaka kujua mimi nimetoa ndani ya Qur'ani ukakataa. Hiyo ni habari ya Qur'ani, nipe kwenye kitabu unachokiamini. Nikakuuliza unazitambua Biblia ngapi? Kwa sababu Biblia ni moja. Nikakuuliza hiyo uliyokuwa nayo ni ya chapa ya mwaka gani? Ukasema ni chapa mpya. Maana yake kuna chapa ya zamani. Kwa hiyo Biblia sio moja. Nikakuletea Biblia imetaja dini ya Waislamu. Haya ni baadhi ya matendo ya Kiislamu, yapo mengi tu. Kwa hiyo hata Ibrahimu alikuwa Muislamu na hiyo Biblia imesema. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba swali lako kwa hapo litakuwa limekufa kifo cha kawaida, kwa sababu inavyoonekana bado wewe sio msomi. Japo umesema wewe ni mwinjilisti, kumbe hata Biblia usijui. Unajua hiyo ya juzi, hiyo ni chapa ya juzi tu, kumbe kuna chapa nyingine hujazisoma. Kwa hiyo bado unatakiwa utulie usome ili uweze kufahamu. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba tu nisipoteze muda kwa swali ambalo inaonekana aliyeuliza kwanza mwenyewe hana ufahamu, ila nimemuonyesha kwamba Biblia pia inatambua Uislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hivi mic iko wapi? Mic hamna. Haya. Naona mwinjilisti ameikana leo Biblia. Anasema ile sio Biblia. Sasa haya ndio matatizo ya kubadilisha maneno ya Mungu.
Na saini ya Polycarp Kardinali Pengo.
Imesainiwa na
Polycarp Kardinali
Kardinali Pengo ambaye anazungumza na Pope muda wote Vatikani, ambaye Pengo ndio injinia wa Ukristo Tanzania wa Roman Catholic, na Katoliki ndio kanisa mama duniani, anayeongea na Vatican. Na ili Waafrika wampate kiongozi papa anayesemea kanisa Katoliki duniani ni lazima Pengo aende. Lakini leo kijana huyu anayeishi Dar es Salaam Manzese, kanisa lake liko Mwenge, leo anaikataa Biblia. Hii ni hatari. Sasa mpe, tunaomba mic ya pili ndugu mtu wa fundi mitambo, tunaomba microphone ya pili ile wireless, kwa sababu hapa sasa tunakuwa tunacheza mchezo wa kuigiza.
ile ya wireless hamna.
Sasa kama betri hamna, sijui tuambie brother, kwa nini kuleta ripoti huku? Wewe njoo tuambie betri hamna, tukuwezeshe ukanunue. Mpe mic huyo au huku wengine.
Kristo akataa.
Nayo.
Aya.
Zile zilikuwa mpya za jana au za zamani?
Aya. Ndugu yangu jina
Naitwa Ulama.
Ulama.
Naam.
Ulama sio jina wewe. Yaani sasa mtu muulize jina, sasa mimi naitwa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa ni jina.
Kwa sijamaliza bwana. Biblia haisainiwi na Pengo wala Papa. Biblia kitabu cha Mungu. Haya ni maelezo kuperuzi tu ya watu wameandika wao kwa Biblia. Lakini Bible Union University mwaka 52 haina Pengo wala Papa. Na wao wamekuta vitabu hivi.
Mwaka 52 haikuwepo.
Kwa hiyo watu kweli kwamba kuna tafsiri zimewekwa na kanisa Katoliki, kuna tafsiri zimewekwa vitabu vyao wameweka wenyewe kwa inaitwa Biblia ya Katoliki ya Afrika, ili watu wanasikiliza wapate kujua.
Hivi ndugu yangu, mbona unakataa ukweli?
Sijamaliza ni hivi.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza brother. Hivi unaweza ukaingiza nchi Biblia ya Katoliki bila Kardinali Pengo kujua?
Hii hapa leta kwanza hii.
Iko wapi?
Umeiona hii?
Ya mwaka gani hiyo?
Hii ya 52.
50, ngoja kwanza, unaona ulivyokuwa unajua hata Ukristo.
Chukua sasa uangalie.
Ngoja brother, 52 Pengo alikuwepo?
Chukua sasa
Ngoja kwanza nakuuliza hivi, 52 Pengo alikuwepo nchi?
Sio Pengo tu, Katoliki ilikuwepo. Sasa chukua uangalie kwa Pengo la Papa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Utakuwa
Nakuuliza, ngoja brother. Hivi unaweza ukaingiza Bible nchi hii ukaitranslate kutoka kwenye lugha yake, alafu Kardinali Pengo asijue au Kardinali Musika asijue?
Hawezi kujua kwa sababu
Ni nani anayefanya kazi hiyo?
hapo Kenya kuna chama cha kutafsiri.
Kenya, chama cha Wagideoni kinaitwa chama cha Wagideoni, kipo Kenya.
Sikiliza basi, Wakristo, chama cha Wakristo Afrika Mashariki, Wakristo wa Afrika Mashariki.
Chama cha kutoka dhehebu gani?
Subiri basi, bwana, Biblia dhehebu wewe, Biblia yote haina dhehebu, haina dhehebu.
Ina dhehebu, usidanganye.
Hii hapa hii, chukua angalia kama dhehebu, chukua kama dhehebu, chukua dhehebu na silimu hapo, chukua hii,
Hii hapa wa Protestanti, hebu ngoja kwanza bwana. Wewe subiri, sitakufundisha. Sawa, sitakufundisha. Sisi tutakufundisha.
utauongo.
Katoliki wana Bible yao inaitwa Imprimatur Bible. Au Wagideon unaowasema wametranslate Bible ndogo ambayo ni Injili tu, hakuna agano la kale, wana agano jipya. Umeelewa maana? Kuna Biblia ya Waprotestanti, kuna Biblia ya Wakatoliki ambayo inaitwa Imprimatur Bible. Sasa wewe unadanganya watu bwana.
Sasa mimi nakufundisha hivi, Biblia haina dhehebu. Hii hapa maandiko matakatifu ya Mungu haitoi Biblia, hamna dhehebu Katoliki.
Isome Biblia watu gani hiyo?
Subiri basi, hii hapa hii.
Isome hiyo Biblia watu gani? Ingalia ni Biblia watu gani?
Hii Biblia ya Ukristo wa Afrika Mashariki hii hapa, ambao hawana dhehebu.
Wa Afrika? Ngoja wa Afrika?
Sikiliza basi, hii hapa hii. Sasa wewe ndio utoe pengo humu au papa huko, hata hii hapa nayo mimi. Ukisoma humu kuna pengo, subiri nimalize.
Hebu ngoja. Tunaomba Balala tusomee hapa tumalize.
Hebu hii ndio wakati.
Ngoja walete Biblia hiyo watusomee.
Hii wakati hii hapa.
Hiyo naitaka.
Haya, ngoja.
Hiyo ni African Bible.
Haya, ngoja isome.
Biblia ya Afrika, wazungu haiwahusu.
Haya, soma hiyo, nasoma hivi.
Sasa wewe dini inakuwa wanakazimiana hata Biblia za weupe na weusi.
Sikiliza ndugu yangu.
Soma Balala.
Nasema kwa wasomaji, kama mjumbe wa Umoja wa Maaskofu wa Tanzania na Kenya
Ndiyo. Kama mjumbe wa umoja wa maaskofu Tanzania na Kenya, ina maana ndani ya maaskofu Pengo alikuwa ni askofu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam, na yeye ni kardinali wa nchi nzima. Amevua sasa uaskofu wa Dar es Salaam kwa sababu ya umri. Baada ya Rugambwa ndio kardinali wa pili, na kardinali wa kwanza Tanzania ni Kardinali Rugambwa. Endelea.
katika kupanga tafsiri ya Biblia Takatifu
Katika kumbe kupanga tafasiri ya Biblia takatifu. Kwa hiyo
katika lugha ya Kiswahili cha kisasa,
kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kwa inaonyesha katika kutengeneza lugha ya Kiswahili ya Biblia askofu anaingia. Wewe unasema askofu haingii. Endelea.
ninafurahi kuisifu tafsiri hii
Amefurahi kuisifu tafsiri hiyo ya Biblia
na kuikabidhi kwa waumini wetu.
na kuikabidhi kwa waumini wao, sio Wakristo, waumini wao.
Muungano wa vyama vya Biblia
Muungano sasa wa vyama vya bibi, sio chama. Ina maana Wakatoliki wana chama chao, Waprotestanti wana chama chao, ambao ndio wa Anglikana, wa Lutherani, wa Sabato, Moraviani, EAGT ndio wako humo, ambao kwa lugha ya Kikristo Katoliki wanaitwa Protestant, na Protestant imeanzishwa na Martin Luther, ndio likazaliwa dhehebu linajiita KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Protestant ni lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili mpingaji. Lutheran alikuwa anaupinga Ukatoliki, akaprotect, akaanzisha dhehebu lake linaitwa KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wewe unatuambia hakuna Biblia ya mtu. Uliza swali.
Ngoja basi. Wewe umetoa kipeperushi bila kujua.
Biblia, ngoja, Biblia ni kipeperushi.
Ngoja basi, Hii hapa, ila hii Biblia yenyewe hii hapa. Subiri basi, subiri muda wangu, subiri na mimi niongee.
Biblia imekuwa kipeperushi.
Wewe sikilize. Unaona hii hapa hii imeandikwa Chama cha Biblia Tanzania. Na inasema wazi kwamba nitakusomea hii hapa. Hii tafsiri ya neno la Mungu kwa lugha ya Kiswahili na imefanywa kwa matumizi ya Wakristo wa kanisa la Mungu katika nchi zote kuna kusema Kiswahili. Hii ni Bible ya mwaka 52.
Kwa hiyo Uingereza haipo hiyo.
Kiswahili.
Uingereza haipo.
Kiswahili, ile Kiswahili.
Ndio nakuuliza hivi, Uingereza haipo?
Kule hatumii Kiswahili, watumia Kiingereza hapa, Kiswahili cha Afrika Mashariki. Subiri sasa muda wangu. Subiri. Wewe upeleke shule. Mimi ulamani kwako.
Sawa.
Sikiliza basi. Kwa hiyo hii Biblia haina pengo wala Katoliki wala madhehebu. Hii ndio Bible knowledge ambayo ya dunia nzima, ambayo ya Wakristo. Sasa wewe unakimbia hii, unaikimbia hii.
Hiyo Afrika, na ndio maana imeandikwa Biblia ya Uafrika, sio ya ulimwengu.
Subiri. Muda wangu sasa.
Imeandikwa Bible African.
Sasa niachie nafasi. Hivi mimi nakusomea hapa kwamba hii ndio Bible ambayo haina pengo wala madhehebu wala nani, hakuna. Kila Mkristo na kila mtu duniani atakayefuata Biblia hii. Ila kuna watu wameweka wenyewe mambo yao, wakaamua kwa vidogo vidogo kama hivyo. Kwa mfano wakati wa Waislamu kuna Qurani nyingi, kuna Qurani ya Maria, kuna Mayunga.
Na sio yake, sio yake.
Subiri basi, tafsiri ya hivyo, tafsiri ya Mayunga ipo, wewe unafahamu. Farisi ipo, wewe unafahamu.
Ndio, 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 ndio.
Ahmadiyya ipo, unafahamu. Makadiani ipo, unafahamu. Sasa zile ni watu wameamua wenyewe kuongeza vitabu kwa madhehebu yao.
Hawakuongeza, hawakuongoja, hawakuongeza.
Subiri. Muda wangu. Muda wangu, sikia kwanza. Hawa Mayunga wenyewe ni Shia, wewe sio Shia, wewe ni Sunni, wewe Mashia nao mabaya kwa ile Qur'ani ya kwamba.
Je, swali kidogo, point of order. Ile ya Shia na hii iliyotafsiriwa na Sheikh Abdalla Fashi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Je, ikisoma surati Fatiha ya kule na surati Fatiha huku ina tofauti? Haya, tusome hii hapa tunayo.
Mayunga, subiri kwambie.
Bahati nzuri tunayo.
Mayunga anasema Isa hakuwahi kuuawa, aliuawa Isa msalabani. Hii inasema Isa hakuwa kusulubiwa. Kwa hiyo ndio ya Mayunga hiyo. Na jambo la sadaka kuteketezwa hata Ishmaeli na Isaka, ile Ishmaeli haikuteketezwa, ila ni Isaka, inasema Mayunga.
Amesema Mayunga, sio Qur'an.
Mayunga. Tunayo hapo, leta nisome.
Hakuna andiko, ngoja kwa.
Leta nisome.
Hakuna andiko linalosema maneno ya kukinzana katika hii Qur'an.
Leta tunayo nisome.
Haipo.
Tunayo hapo nisome.
Haipo.
Leta Mayunga, leta Mayunga.
Tuletee hiyo Qur'ani inayosema.
Hata wewe. Wewe nini bwana? Kwa hiyo Biblia yenyewe ni hapa ya mwaka 52, haina pengo wala Katoliki wala Anglikani wala hii ni Biblia wote ambao haina madhehebu. Madhehebu ni yale makanisa yenyewe yakaamua kwa vitabu vyao kwa madhehebu. Bible yenyewe haina dhehebu. Ni kitabu.
Ngoja kwanza nikuulize.
Sasa mimi ndio
Hebu ngoja tumalize kidogo ajenda.
nauza swali na
Ngoja tumalize ajenda. Haya, uliza swali, ameshaelewa, tusipoteze muda.
hii sieleweka hii.
Uliza swali.
Maana uongo bwana.
Uliza swali.
Wale amani kwa hapo. Na huko tumemaliza, useme na huko tumemaliza tayari. Sasa tuna swali.
Aha.
Kwanza nataka nijue huu alikaa hapa huu hapo wote wameangalia. Wote wa magari wa Muhammad au wa nani wote walikaa hapa. Kwa nani huu?
Swali hilo. Aha.
Hii kwanza kwa swali, nataka nijue kwanza kuja swali.
Wewe uliza swali, usije na malalamiko, uliza swali.
Ana kuja. Mimi najiamini wewe nijibu niende mbele.
Umma Muhammad.
Kwa Muhammad.
Naam.
Dini yao ni gani hapo?
Eh?
Dini yao ni gani?
Yana nauliza ndevu kwa Usama.
Aha.
Hao Waislamu.
Sawa sawa kabisa.
Eh.
Nimetumwa na Mungu nije leo kwa hivi, nije niwaulize Waislamu. Nimetumwa na Mungu. Yaani majibu yenu ndio naenda kumjibu Mungu moja kwa moja. Majibu hapa hapa kwenye uwanja huu.
Aha.
Nimetumwa na Mungu, mwelewe vizuri hapa.
Umetumwa na Mungu wewe.
Kaja Mungu hapa, yeye Mungu anituma.
Aha.
16 19 Marko.
16 19 Marko.
19 Marko.
Aha.
Anza 15, 16 anza 15. Nimetumwa na Mungu.
Ndio.
Swali hapo.
Wewe umetumwa na Mungu wewe.
Nimetumwa na Mungu.
Basi huyo atakuwa sio Mungu.
Nimetumwa na Mungu alikumba wewe. Sikiliza hiyo. Leo mtajibu sikijibu tu majibu Mungu.
Yaani Mungu kamtuma huyu. Haya bwana.
16:15 Marko.
Ndio.
Kwa wale wanaoandika na waandike.
Ndio.
15 inasema, akawaambia, Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio? Ndio?
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Swali.
Hayo ndio maneno Mungu alituma. Nije leo niulize kwa hivi hao Waislamu walio hapa waliojaa kibao wanatazama hapa. Ndio hawa nataka niwaulize nini Mungu amesema mnatakiwa msiamini Qur'ani, mnatakiwa muamini Injili na kubatizwa ili msiende motoni.
Angalia.
Je, kwa nini hamtaki kuamini Injili na kubatizwa? Mnapenda kwenda jehanamu? Hasa majibu yake ni majibu Mungu. Kwa nini hamtaki agizo la Mungu la kubatizwa?
Sasa hebu ngoja kwanza. Wewe unauliza swali au unauliza afu unajijibu?
Nauliza swali.
Sasa mbona unataka kujijibu mwenyewe?
Kwa nini Mungu ameagiza mbatizwe, kwa nini mbatizwi?
Aha. Jamani, mmemsikia kijana? Huyu ndio mwinjilisti anajiita ulamaa.
Naam.
Anauliza, yani sana mtu anajitekenya anacheka mwenyewe. Wanatakiwa wabatizwe, kwa nini hawataki kukiri ubatizo?
Naam.
Sasa mwalimu, nakupa mwalimu kada, huyu ni bingwa historia, nataka akufundishe. Mwalimu mfundishe yule. Wewe una degree ya chuo kikuu, yule ni nursery school. Kwa hiyo nenda naye kwa umakini, usije ukamwaga.
Wewe ni profesa, ni profesa.
Nenda naye taratibu. Naomba umtumie kama ubao kufundishia watu. Chole chole. Wewe mchore tu, mtumie kama ubao watu wasome, lakini atabaki kuisha. Mic ichukua mwalimu. Zote mbili. Hiyo ni wireless ya mic ya kamera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza mwalimu na mwenyekiti wamefanya kazi ya ziada, kwa sababu naomba kina wanaume kwanza mje huku, msichanganyike na kina mama kwanza. Kabla sijaendelea, kuna wake za watu hapo Sheikh. Siwezi kaanguka bakora hapa. Kwa hiyo tunaomba tuje huku. Tuje huku, watu wengine wana wivu sana. Ehe, na ndio Uislamu huo. Kabisa kabisa. Kwanza huyu anayejiita ulamaa maana yake yeye ni msomi anavyojiita. Alafu leo walimu wangu hapa wamemfundisha, anasema eti Biblia ya Wakatoliki sio Biblia. Biblia ya Wakatoliki na vitabu 72, hiyo na vitabu 66. Unanyosha mkono kama trafiki. Sasa ukisema eti hii ya Wakatoliki sio Biblia, wakati ndio kanisa la kwanza duniani, wewe umekuja na Biblia yako ya vitabu 66, hilo ni tatizo. Alafu unapokuja kusema kuna Qurani ya Mayunga, kwani ina juzuu ngapi Qurani ya Mayunga? Ina juzuu 14 au ina sura 116? Qurani zote sura zake ni 110 na ngapi? 14, iwe ya Mayunga iwe ya Farsi. Lakini Biblia yako ya Katoliki na vitabu 72, hiyo nyingine na vitabu 66. Kama wewe ni ulama kweli ungewafahamisha watu, kwa nini vitabu vingine vimepungua huko huku vikaongezeka? Tulieni nikutibieni.
Iwe ni dawa.
Sasa nyie mngeenda huko mtuambie kwa nini ya Wakatoliki na vitabu 72, hii nyingine 66, ili uonyeshe ulama wako hapo. Lakini unaposema eti ya Wakatoliki hii sio Biblia, ina maana Wakatoliki sio Wakristo. Mkristo ni wewe makangarawe. Si unachekesha? Kwa hiyo hoja yako dhaifu, na ndio maana umepigwa hapa. Umekuwa mpole sasa. Sasa usiende huko. Tutaingia huko, utaikimbia Biblia yako hiyo hiyo ulionyosha hapo. Aya uliotoa naomba irudiwe. Japo aya hiyo wewe haikuhusu, lakini umeitoa tu ili mradi na wewe uonyeshe ulama wako, maana wewe si unasema msomi. Isomwe hiyo 16 19.
16:15 Marko hiyo inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naam. Ndio. Naam. Aha. Aha.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Naam. Subiri. Hiyo aya kuna vitu viwili vya msingi sana ambavyo Waislamu, kwa sababu tuna akili timamu, inatakiwa tuhoji. Yesu amekuwepo duniani karne ya kwanza. Sasa anawatuma wanafunzi wake waende ulimwenguni mote. Swali linakuja, wanafunzi wa Yesu walifika Tanzania? Na wakati huo hakuna ndege, usafiri ni punda. Kwa hiyo Yesu aliposema ulimwengu wote, upi?
Ndio msomi anatafsiri hivyo. Maana mpaka kule Marekani ni ulimwenguni, kule North America ni duniani kule. Wanafunzi wa Yesu walipanda punda wakafika kule. Ili hayo maneno ya Yesu kwamba enendeni ulimwenguni mote ionekane mpaka wewe sasa Gaspar ulioko Mbagala, Kimbangulile, Petro na Yohana walikuja. Ndio tuambie walipokuja walifikia Zakhem au kwa Azizi Ali, wakamhubiria nani? Ndio maswali ya kujibu hayo. Aya inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Neno kila kiumbe maana yake ni vyote, chote au yoyote. Sasa ukisema kwa kila kiumbe, ng'ombe kiumbe sio kiumbe? Nendeni mkahubiri injili kwa kila, ilitakuwa muende Mikumi mkafunge spika mkahubirie simba kama mtarudi hapa. Kwa hiyo mimi nataka nielewe Yesu aliposema mkahubiri injili kwa kila kiumbe, anawaambia kina nani? Ulimwengu uliokusudiwa hapo upi? Huo ndio utaalamu. Lakini vinginevyo tunaongea porojo tu. Subiri, sijamaliza. Tulia. Nikutengeneze kwanza. Yesu anaposema ulimwengu, ulimwenguni mote, anamaanisha nini kwanza? Kwanza nimuulize Yesu, umetumwa kwa Gaspar ambaye leo anajiita Francis, kabadilisha jina, leo kawa Francis Ulama, ndio jina lake jipya hilo. Sasa namuuliza Yesu, umetumwa kwa Gaspar? 15:24 Mathayo. Kwanza ni kukarabati kwanza. 24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema
Naam.
hivi: akajibu akasema,
Ndiyo. Yesu akajibu akasema,
sikutumwa
mimi Yesu sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu ametumwa kwa watu gani? Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Labda niangalie Waisraeli mlioko hapa uwanjani, mkono juu. Moja, mbili, na pasipoti ya Israeli hamna. Sasa watu wa migration waje wafanye kazi yao. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hiyo ndio kauli ya Yesu ambayo sisi tunaichukua, kwamba Yesu katumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa kwa nini Yesu ataje neno ulimwengu? Natoa ya mbili alafu nikupe maiki utuonyeshe Tanzania nayo imo hapo. Utakuwa mpole sana. Yesu alipoongea ulimwengu, ulimwengu uko wa aina ngapi kwanza? Luka 2:1.
Luka 2:1, kwa wale wanaoandika na waandike.
Naam.
Inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Ndio. Siku zile Kaisari Augusto, mtawala wa Kirumi ambaye anatawala Israeli, katoa amri. Amri ya nini?
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Sensa hiyo imetolewa na Kaisari Augusto. Iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Swali, sensa hiyo ilifika Tanzania? Maana imetajwa orodha ya watu wote wa ulimwengu. Sasa unatakiwa ujue Yesu anaposema nendeni ulimwenguni, ulimwengu upi? Tumeona hata ule utawala wa Roma na pale Israeli sensa inafanyika, wanaitwa ulimwengu, ni watu wa pale pale. Yesu anasema akatumwa kwa wana wa Israeli. Wewe unakuja Manzese unataka Waislamu wabatizwe kwa sababu Yesu amesema kwamba nendeni ulimwenguni mote, hali ya kuwa hao waliopewa amri na Yesu hawakufika hapa. Tunataka tupate haya. Wapi wanafunzi wa Yesu ambao walipokea amri ya Yesu walikuja Tanzania ili watu wapokee Ukristo? Tulia, tulia kwanza. Kwa hivyo kimsingi anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Maliza ile andiko, nataka atusaidie sasa. Ile 16:15, tukuandalie sumu unywe.
Maana waliomwamini Yesu wana ishara zao, tutazijua hapa.
Tumletee na nyoka ashike.
Kama hajakimbia hapo.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naam. Ndio. Naam.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Naam.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
Naam. Subiri. Watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya, watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata wakinywa sumu,
hakitawadhuru kabisa.
kama umempokea Yesu, ukinywa sumu hufi. Sasa naomba sumu ya panya ilete.
Iko pale
Iletwe, tukukoroge unywe.
anauza shilingi 200.
Maana wale waliobatizwa na kuokoka wana ishara, wakinywa sumu hawafi. Naomba mniletee chupa na maji tukukoroge. Na panya shilingi ngapi? Wewe mwasimwonee huruma. Yesu kamwamini Yesu. Tunaomba dawa panya moja Muislamu atuchukulie hapa. Na maji nayo hapo. Maji hapo.
Maji hapo hapa.
Tunaomba Muislamu atudhamini sumu ya panya. Tujue wewe umo katika hao. Ngoja kwanza, Yesu umempokea Yesu, ushaokoka. Subiri. Nileteni sumu ya panya kwanza. Na mimi sina huruma, ujue na kunyesha kweli. Unakunywa hapa tutajua umempokea Yesu. Nileteni sumu ya panya. Hapa hakuna sumu ya panya? Simu niletee au shilingi ngapi? Leta sumu ya panya. Naomba sumu ya panya nileteni. Na maji ya 500 tumkorogee yule bwana anywe. Leta sumu ya panya. Leta sumu. Wewe ngoja. Wewe ushamwamini Yesu na ushaokoka na umebatizwa. Tunasubiri sumu ya panya unywe. Tuleteni sumu ya panya.
Ngoja basi.
Wewe hamna ngoja.
Ngoja ni hivi.
Hey.
Unajua hapa tuwe kama hapo.
Tunaomba maji.
Subiri basi.
Leteni maji. We. Leta maji mapya, hayo atakataa. Leta maji ya 500.
Haya, kama zamani ni hivi.
Wewe subiri. Subiri.
Subiri basi.
Subiri, usiniombe msamaha. Balala.
Sio msamaha.
Balala.
Sikiliza basi.
Balala.
Wewe bwana kwa nini?
Tunasubiri sumu. Ni uhuni wakati andiko nimesoma. Kunywa leo tuone wewe umemwamini Yesu.
Na huyu dogo anasema atakunywa. Sasa tutaona.
Hata kati Waislamu wampokee Yesu. Kumbe aliyempokea Yesu akinywa sumu hafi. Tunataka tujue wewe kweli umempokea Yesu, kunywa sumu leo? Anywe. Leta, fungua, changanya ndani.
Sasa bwana kidume anachanganya kweli.
Changanya.
Bwana ngoja kwanza, ngoja.
We Balala. Balala. Weka.
Tumuulize mwenyewe kwanza.
Muulize. Uko tayari?
Sikiliza basi, unajua ni hivi. Wewe haya maneno hayajui.
Waislam takbir! Waislam takbir!
Wewe nikufundishe.
Takbir! Wewe kijana, leta hapa, changanya.
Haya, changanya hivi.
Changanya. Wewe utakunywa leo.
Andiko lile
Wewe. Changanya.
andiko usio kulielewa. Wewe kuna vizuri. Andiko alisema kwamba wakipewa sumu, sio wakipewa sumu, wakinywa.
Ila
Yaani kwamba mimi mwenyewe nakuja kwako wewe, nachukua maji, kumbe umeweka sumu, mimi bila kujua na kunywa.
Andiko lijasema hivyo. Wewe Balala, Balala, koroga, koroga.
Wapewe. Andiko wapewe.
Wewe tingisha, tingisha.
Andiko wapewe, sio kunywa hiyo. Andiko sema wapewe sumu.
Balala, rudi andiko.
Ngoja ndio.
Rudi andiko.
Sema wapewe. Ambia ndio wapewe.
Utakunywa leo, utakunywa.
Wapewe mimi nakunywa.
Utakunywa.
Kama akipewa mimi nakunywa.
Weka hapo mzigo.
Ila wakinywa. Ukipewa
Balala, msimpe maji, achukue mwenyewe, hatukupi sisi.
haya.
Chukua mwenyewe hiyo.
Sema wapewe, mimi nakunywa. Andiko unajua Kiswahili.
Balala soma. Tunataka unywe mwenyewe.
Tumesema wakinywa, sio wakipewa.
Mimi sikupi, chukua mwenyewe hapo chini. Balala.
Umeona kunywa huwa.
Balala.
Sikiliza.
Balala. Balala, rudi andiko.
Na unasikia bwana?
Balala.
Andiko nasema
Balala, chukua maiki. Mpe maiki.
Mpe maiki, rudia andiko. Wewe umemwamini Yesu? Kunywa. Kwani ukifa tunakuzika? Sisi tuna matatizo. Kunywa. Masanduku si yako mengi hapa. Maana umefia injili ukifa. Umeona sasa? Balala, rudia. Rudia. Mimi niko hapo hapo. Na ukikataa swali limekwisha, tena kwa swali lingine.
16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naam. Ndio. Aha.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aha. Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Subiri. Ishara hizo zitafatana na hao wafanyeje? Kwa hiyo ukishabatizwa una ishara. Ziko na wewe hapo, zimeambatana na wewe. Endelea.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu pepo huwa mnatoa pepo toka. Hallelujah. In the name of Jesus mnatoa pepo. Ehe.
watasema kwa lugha mpya,
Lugha mpya mnasema rabba rabba shakara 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 rab, naongea kwa lugha mpya. Hey.
watashika nyoka,
Nyoka ndio sijaona mkishika. Ehe.
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Ehe. Subiri, usimpe maiki kwanza. Andiko linasema wakinywa kitu cha kufisha hakitawafisha. Sasa maji yako hapo, kunywa mwenyewe.
Haya hapo.
Kunywa mwenyewe. Usikimbilie maiki.
Hivi haya sema wapewe, haya sio wakinywa. Sasa wewe unataka kununua, unalipa, wewe ni uhuni.
Chukua mwenyewe.
Yaani mimi kila kwako wewe kwenye sumu, mimi nikinywa sio kwamba nipewe.
Balala. Aya, ampe balala.
Subiri, maliza hivyo.
Mpe.
Subiri kwa kidogo.
Mpe balala.
Kwanza naona kuongea, tupane nafasi. Sio unaongea muda wote peke yako.
Ah.
Tupane nafasi wewe uongee na mimi niongee, wanasikiliza, wote tusikilize. Sasa mnaongea muda mwingi kwa nini bwana?
Hujanielewa.
Nasema hivi, aya hiyo umeshindwa kuielewa kwa sababu gani? Imesema wakishika nyoka, sio wakipewa nyoka, wakishika nyoka.
Wewe unaweza kushika?
Subiri basi muda wangu.
Si tunahojiana?
Haya, sio jana, kwa nafasi ya kuongea pole pole.
Kwani debate hii?
Subiri.
Huu ni muhadhara.
Watu wanasikia tusikilize vizuri. Wakishika nyoka, sio wakipewa nyoka. Sasa unageuza Kiswahili baada ya kushika, kwa sababu wakipewa. Sio unipe sumu, ni kinywa, yani kile kile kwako wewe, maji na sumu na kunywa. Sio kwamba leo sumu yako unywe, alafu na kwamba Mungu angalia.
Neno kuja kwako liko kwenye Biblia.
Subiri basi, sio nenda kuhubiri, kwenda kuhubiri huko. Ukaenda kuhubiri ndio haya mambo yanatokea. Kama nikuja kuhubiri hapa. Kwa hiyo sio unipe wewe au mimi nikinywa mwenyewe nikaona.
Ah, hiyo juisi kunywa.
Subiri basi, sio juisi.
Juisi hiyo.
Swali langu pale pale, kwa nini hambatizwi?
Ah, mpe huyo.
Jibu swali sasa.
Mpe huyo. Sasa unajua anachomoa eti akipewa tu. Sasa agiza maji. Peke yako uweke sumu wewe mwenyewe. Unywe mwenyewe sasa. Aya, we balala, balala. Mpe huyo mtoto.
Shekhe, mimi nataka nikupe andiko, alafu nikamaliza kusoma hiyo andiko mimi nakunywa hiyo sumu, alafu Waislamu wote wabaki.
Ah, we hapana, wewe utakunywa kweli kwa sababu hujitambui. Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo, mpe.
Basi Mungu tunamtetea.
Aya, mpe.
Nataka usome Mathayo 4 mstari wa 6 mstari wa kwanza mpaka 6.
Aya, mpe sasa. Mimi nilijua wewe hunywi. Japo unasema hivyo. Kwa hivyo kimsingi Gaspar alijua. Gaspar alijua kabisa kwamba hii aya mwisho inamuumiza. Ndio maana mimi nikataka aya isomwe kwamba watakaobatizwa wana ishara wao kama wao, sio kwamba eti mtu akupe. Hayo maneno unasema wewe. Andiko linasema mtu akishabatizwa ana ishara, anaambatana nazo, akinywa sumu hafi. Sasa wewe unaogopa nini? Mimi nitegemea ungesema leta maji, unapiga. Alafu tunakutazamia baada ya dakika moja tunaona kidume ametambaa, tunajua kweli huyu sasa kampokea. Kwa hiyo kimsingi swali ambalo natuuliza sasa kwamba sisi Waislamu tulioko hapa kwa nini hatubatizwi? Si ndivyo maana? Unatuuliza sisi Waislamu sasa unataka sisi tubatizwe. Mpe mic.
Mimi nasema hivi, nilipokuja nimetumwa na Mungu nije hapa Nauliza swali Waislamu, uliza swali hili hapa. Mungu ananiambia niwaambie, kwa nini hamtaki kubatizwa? Kwa Mungu amesema mbatizwe. Wewe kama mfano kitoto kama sema hivi, eti wanafunzi wa Yesu hawajafika hapa, nikashangaa. Kwani wewe mwani Qur'ani Muhammad alikuja? Masahaba alikuja hapo kama ni Qur'ani wewe? Sasa labda majibu ya kitoto cha msingi wajibu swala msingi. Sio mpaka ni Mathayo, sio mpaka ni wewe ni Qur'ani pia Muhammad alikuja hapo masahaba. Kwa hiyo msingi alafu sasa Tanzania ikuwepo. Si ndio? Cha msingi wewe mtu kwa leo hii. Mungu ameagiza Waislamu wabatizwe ili waokoke na jehanamu ya moto.
Sawa, yani
Kwa nini ambatizwe muokoke mtakuwa na jehanamu?
najibu sasa.
Ajibu.
Kubatizwa sio lazima.
Rudi andiko, rudi andiko. Tunasoma 5 Marko.
Mpe mic arudie. Kwa sababu ubatizo ungekuwa lazima, ungetupa haya wanafunzi wote wamebatizwa. Subiri, si atutoe haya tu. Tunaongea kwa mantiki na akili. Kama ubatizo ni lazima, kila mtu abatizwe. Wapi wanafunzi wote wamebatizwa? Tupe andiko sisi. Ili Waislamu, ikiwa wanafunzi Yesu hawajabatizwa, si kwa nini tubatizwe? Tupe ushahidi wale wanafunzi 12 wa Yesu wamebatizwa na sisi tunabatizwa. Na labda niwaulize Waislamu, wangapi aya ikitoka watabatizwa mkono juu? Tunabatizwa, haina shida. Kwa hiyo tuko tayari kubatizwa, ila tuna masharti. Yesu alikuwa na wafuasi wake wanafunzi 12. Sasa tunataka tujue aya gani wanafunzi wa Yesu wamebatizwa ili Waislamu wote na sisi tubatizwe. Na mimi niwaite wenye maji walete hapa tuzamishwe kwenye maji. Tupe andiko.
5:5 Luka.
Aya soma.
5:5 Luka soma.
Aya soma.
Wewe utabatizwa leo.
Nabatizwa, sina shida.
Na Waislamu kwa kubatizwa mkono juu. Waislamu wapo hapo.
Soma andiko.
Wengine hawapo Sosoni.
Soma. Soma.
5:5 Luka.
Tuone wanafunzi wote wamebatizwa.
Wewe wangu.
Aya mpe.
Wewe tulia kama nini hapo?
Aya soma.
5:5 Luka.
Luka sura ya 5 3:5
Sisi tunasubiri haya mwenyekiti, mimi nasubiri haya, nikipewa mimi nakaa chini na ninakubali kubatizwa.
3:5 inasema,
Ndio.
kila bonde litajazwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa, palipopopotoka.
Aha.
Moja.
Mbona unabadilisha tena?
Anza moja.
Haya soma. Maana umetoa mwenyewe, mimi nakuacha ujikange.
Hata kama nikianza sifuri.
Tunataka tuone wanafunzi wa Yesu wamebatizwa ili Waislamu wa Manzese nao wabatizwe. Hatuna ugomvi sisi.
3:1 inasema, mwaka wa 15 wa utawala kwa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anas,
Ndio. Sasa hao wafalme wote nao, haya soma. Mimi sijakataa andiko. Nasubiri wanafunzi wa Yesu shekhe.
wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima wa kilima kitashushwa. Palipopopotoka patakuwa pamenyoka.
Wapi wanafunzi wa Yesu wamebatizwa?
Bwana bora anapoongea. Andiko nasema neno la Mungu kwa Yohana Mbatizaji jangwani, akihubiri Wayahudi wote na wanafunzi wote walikuwa Wayahudi, wakabatizwa katika Yordani wakisoma dhambi zao. Hao Wayahudi, wanafunzi wote walikuwa Wayahudi, sio Tanzania, walikuwa Wayahudi. Na wote walibatizwa Wayahudi. Sasa wewe wanafunzi wote Wayahudi.
Balala mshika maiki.
Haya.
Sasa wale kama Yohana akabatiza, waliobatizwa ni wanafunzi wa nani? Wa Yohana. Subiri kwanza. Tunataka wewe si mfuasi wa Yesu na umetoa andiko kwa Yesu kwamba sio Yohana, mada sio Yohana, Yesu. Unaniangalia? Subiri, subiri, subiri. Subiri. Mada hapa ni Yesu, sio Yohana. Yesu. Aya ya Marko aliyotoa sio Yohana.
Unataka Waislamu wabatizwe kwa mujibu wa Yesu? Aya gani ili ubatizo uwe lazima? Wanafunzi wa Yesu wamebatizwa na Yesu. Toa.
Subiri basi.
Toa.
Wote kwa majibu.
Toa.
Andiko tuamini kwamba huyo Yohana alikuwa watu wa toba. Watu wa toba kwa Mungu. Na wanafunzi wa Yesu ni Wayahudi. Andiko sema Wayahudi wakabatizwa mto Yordani. Sasa wanafunzi walibatizwa ndio agizo la Mungu la ubatizo, na Wayahudi wakabatizwa na wanafunzi wa Wayahudi au si wanafunzi wa Tanzania au wa Kenya walibatizwa. Kama ni Wayahudi, andiko sema Wayahudi wakabatizwa mto Yordani. Sasa hapo ni kubatizwa tu, walibatizwa mto Yordani, Uyahudi kote. Kwa sababu ambia wanafunzi wa Wayahudi walikuwa watengeleko hapo na kwa sina hoja kujibu. Kama walikuwa Wayahudi, andiko sema Wayahudi wakabatizwa mto Yordani. Wale ni agizo la Mungu. Leo lazima mbatizwe.
Acha.
Andiko hili hapa. Wayahudi wakabatizwa mto Yordani na ubatizo ni agizo la Mungu na watu wote Wayahudi.
Balala, balala. Aya aliyotoa ni ya Yesu ya Yohana. Wewe umetoa hoja kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanapewa amri na Yesu. Mimi nikasema ubatizo si lazima. Ili uwe lazima, tunataka tuone wanafunzi wa Yesu wamebatizwa na Yesu.
Sikiliza basi majibu. Majibu ni hivi, tuwe makini hapa kwamba si angalia ubatizo agizo la nani? Ubatizo agizo la Mungu. Kwa nani? Kwa watu. Iwe Wayahudi waendelee kwa nani? Wale Mungu watie agizo la Mungu ubatizo. Na hapa Yohana anabatiza mto Yordani Wayahudi. Wayahudi hao ni wanafunzi wa Yesu ni Wayahudi. Sasa wewe useme nataka Yohana, nataka Yesu, ubatizo agizo la wewe sio ubatizo.
Balala, balala, balala. Hiyo aya amesoma ya ngapi?
Hii ya kwake aliotoa, ametoa Luka 3:1.
Nenda mstari wa 7. Niko pale pale. Aya gani wanafunzi wa Yesu wamebatizwa ili Waislamu wa Manzese nao wabatizwe? Tunataka maji yaletwe hapa. Waislamu wote wanawachukua hapa. Wangapi akitoa haya wanafunzi wamebatizwa wako tayari mkono juu? Wote hao wanawachukua hapa. Na mwenyekiti unambatiza. Maana alibatizwa huyu kwenye mto Rungwe akazamishwa na mwenzake aliliwa na mamba huyu. Baadaye akakimbia akaja kwenye Uislamu. Si huyu hapa kwa anamsingizia mtu huyu hapa. Na baadaye akawa mchungaji, akawa anabatiza watu huyu Mwaipopo. Baadaye akagundua ubatizo wake huo hauna ushahidi, akakimbia. Oh, tuletee ubatizo wako wewe. Unataka Waislamu wabatizwe? Soma kwanza hapo.
3:7 inasema, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize.
Inasemaje? Subiri. Akawaambia makutano ya wale waliofanyeje?
Waliomwendea ili awabatize.
Subiri, tunataka tuone andiko sasa. Wanafunzi wa Yesu nao walimuendea Yohana wakabatizwe. Utoe, najua andiko hilo huna. Maliza.
Enyi wazao wa nyoka,
Enyi wazao wa nyoka.
ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Kumbe wale wanaobatizwa wenyewe wana sifa yao, wazao wa nyoka hao. Na nyoka shetani. Wafuasi wa Ibilisi wanakwenda pale kwenye huo ubatizo. Hiyo mada nyingine nikiingia utakimbia hapo. Kwa hiyo wewe, kumbe waliokwenda kwenye ubatizo ni wazao wa nyoka, watoto wa shetani, wazao wa nyoka, mkono juu. Hapo Sasa nakuja pale pale. Mwenyekiti, naomba unitetee. Tumeambiwa si tubatizwe kwa mujibu wa Marko 16:19, kama vile Yesu alivyowapa amri wanafunzi wa Yesu, na sisi Waislamu tumekubali leo kubatizwa. Na ili ionekane ubatizo huu ni lazima kwa Waislamu wa Manzese, tunataka andiko. Wapi wanafunzi wa Yesu 12 wamebatizwa na Yesu? Waislamu wote tubatizwe. Mpe maiki.
Sana mimi kwa makini, sio kwa kwa mtabu. Sio kwa makini hapo. Nimesema hivi, ubatizo huu ni agizo la Mungu. Kwa nani? Kwa watu wote. Hatuangalii mtumishi Yohana unaambia Mungu amekuwa nini? Unataka wabatizwe. Ndio maana Kristo umetii tumebatizwa. Mimi nashangaa mnatia mtu abatizwe agizo la Mungu. Sasa kama Yohana alibatiza watu, si Mungu amtuma? Na alikuwa sasa Yohana kwa Wayahudi na wanafunzi wa Yesu na Wayahudi.
Unalo andiko?
Ili basi wangu tulie basi.
Haya, maliza, maliza. Swali langu liko pale pale.
Ninaposema uzao wa nyoka ni hivi, uzao wa nyoka ni watu ambao bado leo hujabatizwa, hao ndio uzao wa nyoka. Waliobatizwa wote kwa mpango wa kwa mpango wa Mungu. Kwa sababu bado uzao wa nyoka, kwa sababu Waislamu hujabatizwa leo. Kwa sababu uzao wa nyoka, kwa sababu hujabatizwa bado. Lakini kubatizwa, mnatoka uzao wa nyoka mnakuwa na Mungu na nyie. Hapo agizo la kutii ubatizo ndio hili kwamba Mungu kwa Yohana abatiza watu. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wakubwa tu, amekuta Yesu abatiza na Yohana, kwa sababu ndio Yohana akachagua wanafunzi wake. Ndio maana hatukuenda kubatiza watu wengine.
Walitia agizo la Mungu, walibatizwa wale mbalimbali. Kwa hiyo mnashangaje Waislamu kwa nini mbatizo nyinyi?
Balala,
Mnataka kusubiri zamani. Wewe unasema huko ulikuwa Yahudi sio Tanzania, lakini Tanzania ipo bado. Watu ilikuwa ulimwengu sio kawaida. Tafsiri wewe unataka agizo la Mungu. Kama unamtii Mungu, agizo la Mungu ndio hili. Unatakiwa muamini Injili na mbatizwe.
mimi nataka nimalize mada. Nataka nimalize mada.
Wewe unataka kubatizwa.
Balala, shika maiki. Nataka mada ishe.
Injili nayo.
Subiri, mpe Balala maiki. Nataka tumalize swali, tusipoteze muda. Unayo aya wanafunzi wa Yesu walibatizwa? Aya inasema kabisa kwamba wanafunzi wa Yesu walibatizwa. Unayo? Kama huna sema sina.
Wewe unataka wewe lakini. Unataka wewe.
Jibu swali.
Unataka wewe.
Unayo aya?
Wanafunzi wa Wayahudi batizwa wanafunzi wa Wayahudi.
Unayo aya?
Wanafunzi wa Wayahudi na Wayahudi. Wanafunzi wa Yesu, Wayahudi sio Wayahudi.
Aya.
Jibu kwanza wewe, wanafunzi wa Wayahudi sio Wayahudi.
Unayo aya?
Wewe unajibu kwa swali, wanafunzi wa Yesu Wayahudi sio Wayahudi.
Walibatizwa na nani?
Jibu kwa swali, wanafunzi wa Yesu Wayahudi sio Wayahudi.
Mpe maiki.
Jibu kwa swali.
Mpe maiki. Usipoteze muda wa kitoto.
Kwani wewe ni Myahudi?
Sasa wewe umebatizwa na Myahudi? Maana unauliza usichokijua sasa. Eti wanafunzi wa Yesu Wayahudi, wewe Myahudi?
Uyahudi ni dini.
Wewe mgogo unasema wewe Myahudi sasa?
Baada ya kuokolewa
Wewe hebu subiri, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri.
Ngoja kwanza, unajua
Usije ukaharibu.
mezani, hebu ngoja kidogo. Unajua kwa mezani tunaponyang'anyana microphone hatujenge taswira nzuri, na nyinyi huko ni walimu na huyu ni mwalimu, alafu kuna chombo kile kinarekodi dunia yote inaona.
Hivyo hivyo. Naam.
Kwa hiyo tunaonekana kwamba kuna wahuni tu wanaekti kwamba wanafanya kazi ya Mungu, kumbe ni magenge ya wahuni.
Hivyo hivyo.
Mimi nafikiri mngekuwa mnacheza kwa kupeana zamu, aseme aseme ili wasikilizaji waamue, na ukiulizwa jibu tu, kama huna andiko sema sina. Mwalimu amekuuliza simple simple question, unatuambia tubatizwe kama Waislamu, hatukatai. Sisi tunafanya mambo yetu yote kwa dalili ya aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inawezekana kaka yetu mwalimu wetu ulama uliyekuja unalo andiko ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia au Injili au Torati au Zaburi, Waislamu wamelikengeuka. Ndio anauliza mwalimu wangu. Sasa anataka andiko wapi? Andiko linalothibitisha wanafunzi wa Yesu wamebatizwa.
Wamebatizwa.
Unatakiwa useme sina. Sasa ukisema sina, mwalimu anakuambia kama lawama walaumiwa kwanza wanafunzi wa Yesu, sio sisi. Sisi Qur'ani haijatuambia tubatizwe, ingetuambia tungebatizwa.
Naam.
Injili haijatuambia tubatizwe. Na katika amri walizopewa hao wana wa Israeli kupitia ulimi wa Musa, wazungu wanaita Ten Commandments, hakuna andiko hata moja linasema mbatizwe, hakuna. Katika zile Ten Commandments hakuna amri hata moja. Tunaona usiibe, usizini, tunakubali usimsingizie mtu, usiseme uongo, waheshimu baba na mama, tunakubali yote haya, lakini hakuna andiko linalosema batizweni. Mwalimu bado anakuuliza swali. Kwa wewe kama mwalimu mama, mjibu vizuri tu mwalimu vizuri, wala usinyang'anye na maiki.
Naam.
Kwa maiki wakupe maiki, mwambie mwalimu hilo andiko sina, ila kwa kipengele hiki na hiki na hiki ndiyo tunalosimamia. Kwa hiyo nafikiri nende hivyo.
Sawa, na mimi mwenyekiti ameweka vizuri. Balala, chukua Biblia. Soma Mathayo 11:29 kwanza.
Naam.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sisi Waislamu tunajua Yesu ndio mtume mkubwa kuliko Yohana na ndio kigezo. Kwa hiyo ukitoa andiko kwa Yesu, Waislamu wote hawana shida. Isa ibn Maryam, huyo ndio Yesu ambaye Waislamu wanamwamini. Na wewe ulipokuja ukutoa andiko la Yohana, umetoa andiko la Yesu. Anawapa amri wanafunzi wa Yesu waende ulimwenguni kote. Na mimi ndio nataka nijue sasa, ili ubatizo wa Yesu uwe ni lazima mpaka kwa Waislamu wa Manzese, kuna andiko lolote wanafunzi wa Yesu wamebatizwa? Nijibiwe tu mimi hapo. Kama hakuna majibu yawe hakuna, mpe maiki.
mimi nafikiri mwenyekiti kaongea vizuri, tufanye muda wa kuongea na watu wasikilize. Unajua hii huku ni meza maswali. Wewe ndio mwalimu wa kujibu. Mimi ndio swali nimeuliza mimi kwamba nyinyi kwa nini hambatizwi? Batizwa watoto wa Mungu. Mpaka muda huu hujamaliza kujibu, mnazunguka zunguka tu hujajibu swali. Unataka ujibu swali unapo umesimamishwa ujibu swali umeuliza watu kwa nini hambatizwi Waislamu? Unatoka kwa jehanamu Mungu alituma. Mpaka muda kujibu wewe maswali mimi tena.
Aya, mpe sasa.
Ajibu sasa.
Mpe, namaliza swali. Mathayo 21:23. Nimemaliza, nakaa chini, twende katika swala lingine. Kwanza kaelewa aya hana. Sasa anauliza sasa, kwa nini nyie hamtaki kubatizwa? Najibu, nakaa chini, twende kwenye swali lingine. Hilo swali wewe huwezi kujibu. Wewe unafikiri Waislamu tumeweka meza hapa tujajiandaa kielimu?
Unajiita ulama unashindwa kutoa dalili. Aya moja tu inakushinda. Toa ushahidi, wewe msomi ulama.
Tujibu sasa.
Dini ina dalili naswi, aya ipatikane. Mathayo 21:23 soma.
21:23 Matthew.
Aha.
Hiyo inasema,
Anasema kwa nini Waislamu hambatizwi? Najibu sasa.
hata alipokwisha kuingia hekaluni,
Yesu alipokwisha kuingia hekaluni.
wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Aha. Ndiyo. Wanamuuliza Yesu, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Endelea.
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Nani amekupa amri ya kuhubiri?
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu naye ana mashaka na ana maswali yake. Anajibu, anawaambia.
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja
Yesu anauliza na Waislamu wanakuuliza wewe sasa, kama anavyouliza Yesu.
ambalo mkinijibu,
Ukitujibu kwa nini Waislamu hawabatizwi,
nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
na mimi nitakwambia. Endelea.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Sikia swali la Yesu hilo. Yesu mwenyewe hajui. Alafu nawalazimisha Waislamu wabatizwe. Hivyo una elimu kwani unajiita ulama? Yesu mwenyewe anauliza ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Maliza.
Ulitoka mbinguni
Yesu anauliza ubatizo wa Yohana umetoka mbinguni?
au kwa wanadamu?
Yesu haujui. Umetoka mbinguni au kwa wanadamu? Yesu hajui. Alafu anasema eti wewe ulama unajua. Katumwa na Mungu. Mungu mwenyewe hajui. Haujatoka mbinguni wala kwa wanadamu. Yesu hajui. Wewe utakuja unataka kubatiza Waislamu. Maliza.
Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia, mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa makutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii.
Endelea.
Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui.
Subiri. Jibu la Wayahudi hawajui. Yesu mwenyewe hajui. Sasa wewe unauliza nini sasa? Subiri, hapo anashangilia yeye kama yuko uwanja wa Taifa. Yesu anasema hajui umetoka kwa Mungu au kwa wanadamu. Wayahudi ambao wao wanasema wamebatizwa, wanasema hawajui. Kuna ubatizo hapo? Wayahudi wenyewe ambao wanasema wamebatizwa wanasema hawajui. Kwa hiyo mwenyekiti, nafikiri
Nimalize, anasema nimalize. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi, wala mimi siwaambii ninyi kwa kuwa amri gani ninatenda haya.
Subiri. Kwa hiyo Yesu naye hasemi kwa sababu hajui ubatizo ulikotoka, Wayahudi nao hawajui. Anayejua ni Gaspar peke yake, mchungaji wa Makangarawe.